Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena katika channel yetu pendwa. Katika channel hii mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu. Uwe Muislamu unakaribishwa, uwe Mkristo unakaribishwa, uwe Muhindi, Mbudha, uwe mpagani. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu na usivunje sheria ya nguvu za asili. Nguvu za ulimwengu ni imani na matendo. Nguvu za asili ni kutumia vitu kabisa halisia kama ninavyofundisha. Kikubwa uwe na imani, na unapofanya remedies, mpendwa mtazamaji, hakikisha unakuwa na msukumo ndani. Yaani kama kitu kinakusukuma, kama kitu kinakulazimisha kufanya. Unapoona kitu kinakusukuma au kitu kinakulazimisha kufanya, ujue tayari universe iko tayari kukupatia, ila inachotaka ni wewe utamke kwa ulimi, uumbe utamke kwa ulimi, kwa sababu nishafundisha mara nyingi, imani isiyo na matendo imekufa. Hata katika ulimwengu wa kawaida, ukiona unamwaza sana mtu, ujue na yeye huko anakufikiria. Ukiona unamfikiria sana mtu, ujue huko na yeye anakufikiria. Ndivyo ilivyo. Ukiona kitu kinakusukuma sana katika moyo, katika mawazo, ujue universe na yenyewe inakuwazia, huyu mtu nataka nimpe hiki, lakini anahitaji, mbona haombi? Kwa Wakristo kuna mstari mmoja katika Biblia unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndivyo universe inavyotaka. Unakuta unatamani kitu lakini hutamki, huombi, hakuna mtu atakayekupatia. Unapotamka na kuomba na kufanya kitendo cha imani, tayari universe itajua itamgusa nani, itaukutanisha na nani, ikupatie hitaji lako. Sasa leo nilituma message moja kwamba kuna mtu ye ana roho ya kukataliwa. Anapoenda mahali unakuta wanajikuta tu watu wanamchukia bila sababu. Roho ya kukataliwa. Anataka kufanya labda kupandishwa cheo, wenzake wanapandishwa vyeo kazini, yeye hapandishwi. Wenzake hata akifungua biashara hapo, wenzake wanauza, yeye hauzi. Hii inaitwa roho ya kukataliwa. Kila kitu kinakukataa. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuondoa roho ya kukataliwa. Ukifika mahali watu wafurahi kutumia pesa zao na wewe, watu wafurahi kukuona, watu wakupende, watu wakutembelee nyumbani kwako. Wageni ni baraka, wageni ni malaika. Mtu atamani, sasa nimemkumbuka fulani, hata kama hawezi kuja, atamani hata kukupigia simu. Fulani, jamani mzima, ujambo huko? Ukiona hivyo kwamba watu hawakukumbuki, watu wanaokataa, watu hawataki hata kutumia pesa zao na wewe, unapanga mipango na mtu, mnaongea, anakukubalia kabisa. Baada ya muda yule mtu kule roho inakataa. Unashangaa mtu amebadilika ghafla. Mtu alikuwa amekuahidi pesa, alikuwa amekuahidi kazi, yani amekuahidi vizuri, lakini ghafla yule mtu anaahirisha, anampa mtu mwingine. Hiyo ni roho ya kukataliwa. Sasa kama kawaida tunafanya imani na vitendo, alafu tunatamka. Utatakiwa uwe na tunda la nazi. Chukua hata matunda mawili ya nazi. Nazi hii usiipasue, mpendwa mtazamaji, utaitoboa. Ina matundu hapa juu. Nazi, coconut, huwa ina matundu. Toboa, mimina kwenye chombo nazi mbili, weka chombo kikubwa. Ukiweza kupata jagi au container ni vizuri zaidi. Utatakiwa uwe na mafuta ya Bint El Sudan. Bint El Sudan yako hivi. Yanapatikana wapi? Nenda kwenye maduka ya maustadhi wanauza dawa za kisuna, dawa za Kiislamu, utapata. Yanameandikwa kabisa Bint El Sudan. Nadhani naona Bint El Sudan. Utatakiwa uwe na asali. Nimeshafundisha asali na nguvu kubwa sana za kiroho kwa ajili ya kufanya ukubalike kila mahali, na ikichanganywa na mdalasini basi inafungua milango ya fedha sana. Lakini leo tunataka tu roho ya kukataliwa kuiondoa. Unapofanya hizi remedy, kumbuka kuogea maji ya chumvi ya mawe au mkojo wako. Kwa baadhi ya imani haziamini mkojo, tumia chumvi ya mawe. Wakristo, mkojo unaitwa maji ya kisima chako mwenyewe. Soma kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15, utaelewa nini maana ya mkojo, maji ya kisima chako mwenyewe. Sasa ukishaweka, utachukua hapo, umeshajaza maji yako ya nazi, weka asali kiasi cha, tumia nazi mbili, weka asali kiasi cha kijiko cha chakula, kisijae sana, kwa sababu ukizidisha asali itanata kwenye ngozi yako. Alafu utachukua haya mafuta ya Bint El Sudani kiasi cha kijiko cha chai, usizidisha sana, yanakuwa na harufu kali. Weka kijiko cha chai kidogo tu, Changanya humu. Halafu koroga. Koroga kutumia kidole chako cha kati. Anza kunuia kuanzia leo roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa na watu, roho ya kunyimwa, roho ya kupewa ahadi za uongo, kuanzia leo iondoke ndani ya mwili wangu. Halafu utayaacha ya maji kwa muda wa siku 2. Kama una haraka sana unaweza kutumia siku hiyo hiyo. Kuanzia siku ya 3 utakuwa ukimaliza kuoga, chukua kwanza, ukimaliza kuoga paka rosheni yako vizuri, halafu chukua mchanganyiko wa maji ya nazi, asali na Binti El Sudan, paka usoni. Usijipake mafuta. Labda kwa ambao mnapenda kupaka makeup, usipake makeup. Lotion inaruhusiwa. Ukimaliza chukua maji ya nazi, paka usoni, paka mikono yako, hakikisha huu weupe wa ndani na nyayo za miguu na miguu yako. Halafu nenda popote, kaonane na mtu yoyote uliyeahidiana naye ahadi. Chochote utakachoongea naye ataukubalia. Na jifunze sana. Nilishawahi kufundisha katika video kule YouTube. Tumbo linapokuwa tupu, chochote unachotamka kinatokea. Kwa unapoenda kuongea na mtu, usipende umekula vyakula. Kuna vyakula vingine wanakuwa wameweka matia madawa mle. Kuna vyakula vingine vina nguvu mbaya za kiroho. Kwa mfano, niliwahi kwenda katika nchi fulani, hawaruhusi kula maharage kwa sababu wanaamini maharage yana nguvu mbaya za kiroho. Kwa hiyo ndio maana wanashauri unapoenda kuongea na mtu kitu chochote, ahadi yoyote, usile chochote mpaka umalize kuongea na huyo mtu. Kwa hiyo utapaka haya maji ya nazi asubuhi na jioni mpaka mambo yako yatakapofunguka. Na unapomaliza kupaka, usikae nyumbani, nenda kwenye kazi, katafute kazi, kaongee na watu, kafanye mipango na kuhakikishia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tena omba kwa dini yako. Kama ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu, tamka kwa jina Allah. Kama ni Mbudha, tamka kwa dini yako. Kikubwa umefanya kitendo cha imani na umeumba kwa ulimi wako. Fanya hivi asubuhi na jioni. Baada ya siku 7 yani hapo hapo tu utaanza kuona matokeo. Baada ya siku 7 njoo unipe majibu mimi mwenyewe, hata kwa message, hata kwa comment. Utaona matokeo mazuri sana. Haya mafuta ya Binti El Sudan nayatumia mara nyingi sana, ni mazuri sana kwa ajili ya kukupatia kibali cha kuongea na yoyote. Utaingia popote, ofisi yoyote, na hakuna mtu atakukatalia kitu. Sasa ili yawe na nguvu sana, ongezea asali, ongezea maji ya nazi. Basi mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, nitataja machache. Kama kuna ugonjwa sitautaja hapa, niandikie message ama nipigie simu. Simu inakuwa busy sana. Kwa hiyo ukiandika message kwenye WhatsApp au message ya kawaida, usiniandikie. Kama kuna watu unakuta wananisalimia message 5, habari yako mzima, niko, andika message moja tu, elezea tatizo lako. Sihitaji salamu nyingi. Ninahitaji uniandikie message moja, elezea tatizo lako, ama unanipigia simu, elezea tatizo lako. Naona? Sasa natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula na tunatuma popote. Nazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7, ninakutibu, utanyauka na haurudi. Dawa za ugumba, PID sugu, UTI sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Wai mapema kabla tezi dume haijasambaa kwenye kibofu cha mkojo, kabla hujawekewa mpira wa catheter wa kukojorea. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Dawa unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, baada ya siku 3 utaanza kuona matokeo, presha itaanza kushuka, sukari itaanza kushuka. Pima kama una vipimo. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au manyama yanayoota ndani ya jicho kuelekea jicho jeusi, mengine yanaanzia huku, mengine yanaanzia huku, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya njia za hewa, kikohozi sugu, mafua sugu, asma na kutibu kwa wiki 3 unapona. Wiki 3. Unaona? Tunazo dawa pamoja na mazoezi ya hewa kwa ajili ya kutoa ile mucus, ile makamasi yaliyoko ndani ya mapafu. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito kwa wale ambao hupendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya figo zenye mawe. Njoo kabla figo hazijafeli, kabla hujafikia hatua ya dialysis. Matatizo yote ya figo. Tunazo dawa kwa ajili ya ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mvuto wa biashara, upendo na kila mtu, Watu wapende kununua bidhaa yako. Dawa kwa ajili ya mvuto wako binafsi. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Lakini pia kama unaona kuna mtu kapewa limbwata na anasumbuliwa, ananyanyasika, ninaiharibu limbwata ndani ya siku 7, anarudi kawaida. Ninatuma kokote duniani. Kwa watu wa TikTok pia tuna akaunti nyingine YouTube inaitwa Tabibu Lois. Kule kuna video nyingi sana zaidi ya 400 na namba yangu ya simu iko katika profile. Mara nyingi kila nikiandika namba ya simu TikTok imewahi kusababisha wakabani. Kwa hiyo njoo kwenye profile, kwenye picha yangu kuna namba ya simu pale, utaiona. Kwa watu wa YouTube nyie namba ya simu wanaandikia kwenye kichwa cha habari chenyewe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe ili chaneli yetu iendelee kuwa juu zaidi. Bye.